Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mfuatiliaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya jana kulikuwa kuna mchezo safi ambao ulichezeka kule mkoani Morogoro kwenye uwanja wa Jamhuri kati ya klabu ya Mtibwa Sugar lakini pia na klabu ya Young African. Mchezo huu ulimalizika mara baada ya klabu ya YANGA kuibuka na ushindi wa bao 1-0 na kuondoka na alama tatu kwenye uwanja huo wa Jamhuri Stadium. Lakini wakati mchezo huo ukiendelea au kwenye tukio ambalo liliweza kutendeka kwenye mchezo huo, lilikuwa ni tukio ambalo limeweza kushangaza watu wengi, lakini pia tukio ambalo limeweza kuibua hisia za mashabiki wengi wa soka hapa Tanzania mara baada ya mashabiki wa YANGA kuvamia mashabiki wa SIMBA na kuwafanyia vurugu, kitendo ambacho TFF tayari washatoa kauli, lakini pia na uongozi wa YANGA nao wameshatoa kauli kukemea vikali vitendo kama hivyo vya vurugu kwa baadhi ya mashabiki wa YANGA kuvamia mashabiki wa SIMBA na kuwafanyia vurugu. Sasa Haji Manara ambaye ni msemaji wa Simba Sports Club ameamua post hiyo video ambayo inaonyesha mashabiki wa YANGA wakati wakishambulia mashabiki wa SIMBA, na chini ameweka caption ambayo inasemekana hivi: mategemeo yetu ni kuona TFF inachukua hatua stahiki kwa hivi vitendo vinavyoendelea kufanywa na baadhi ya mashabiki wa YANGA, na pia tunatarajia kuona jeshi la polisi letu imara la ukoo mkoani Morogoro linasemea kitu kuhusu kadhia ya jana iliyoacha doa kubwa katika amani na usalama wetu katika viwanja vya soka nchini. Lakini nawasihi wana Simba msilipe kisasi na muendelee kuhubiri na kutenda yaliyo mema viwanjani. Endeleeni kufurahia burudani ya viwanjani, mengine tuachie TFF na polisi hatua zao kwa mujibu wa sheria zilizopo. Simba ni klabu ya watu wastaarabu, kamwe tusishiriki hata kwa bahati mbaya mambo ya hovyo hovyo. Hayo ni maneno ya Haji Manara ambaye ni msemaji wa Simba Sports Club, wakati naye akikemea kitendo ambacho kilitokea kwa siku ya jana. Lakini pia tukiangalia mara baada ya zile posti mbalimbali ambazo Haji Manara huwa anapost kupitia akaunti yake Instagram, kuna baadhi ya mashabiki ambao wamemjadili. Sasa mambo hayo ambao wamemjadili au wamemzungumzia Haji S Manara basi yamemfikia. Tazama nasikiliza vizuri kabisa kile ambacho shabiki wa YANGA anakisema kuhusiana na Haji S Manara kwamba akimkutana sehemu ambayo hakuna mtu yote ambaye anaweza akawaona au hakuna ushahidi, basi atamchoma choma visu. Ni kitu ambacho kinaharibu kabisa image ya timu yetu kwa ajili ya kikundi cha wahuni. Sikutarajia kuona mwana YANGA mwenye akili timamu atasapoti huu ujinga badala yake kukemea. Hapa wanazungumzia kile kitendo cha baadhi ya mashabiki wa YANGA kuvamia mashabiki wa SIMBA na kuwafanyia vurugu. Lakini pia huyu anaitwa Alois Mtweve ambaye ameweka hadi namba yake ya simu, na namba yake ya simu hapa inaonekana kwenye akaunti ya Haji S Manara ambaye namba yake ya simu ni 0765 46 58 73. Yeye anasema hivi, huyu Alois Mtweve anasema hivi, wanaosababisha haya ni TFF na bodi ya ligi, jinsi wanavyoipendelea SIMBA binafsi. Hata leo nipate nafasi ya kukutana na Manara sehemu ambayo haina ushahidi na mchoma hata na kisu, maneno yake huwa yananiumiza sana. Kwamba huyu jamaa ambaye anaitwa Alois Mtweve kwamba akikutana na Haji S Manara sehemu ambayo hakuna ushahidi anamchoma na kisu, maana maneno yake huwa yanamuumiza sana. Na tukiangalia huu utani wa jadi kati ya SIMBA na YANGA haumaanishi vita, haya ni mambo mengine ya kisoka na soka sio uadui. Lakini huyu anakuambia kwamba akikutana na Haji S Manara sehemu ambayo hakuna ushahidi atamchoma na kisu, kwa sababu maneno yake kidogo huwa yanamuuma sana. Haji S Manara, Haji Sunday Manara naye akaamua azungumzie swala hilo kuhusiana na huyu shabiki ambaye amesema akikutana naye sehemu ambayo hakuna ushahidi wa aina yoyote basi atamchoma na kisu. Sunday Manara anasema hivi kupitia caption yake: Alois Mtweve, Mtweve Alois Mtweve mwenye namba ya simu 0765 46 58 73, nikufuate wapi na kisu ili unichome nife ufly. Chuki hizi ni mpira huu huu, chuki hizi ni mpira huu huu. Mangapi mnawatania SIMBA kila siku wanavumilia? Mangapi mnatukana humu amjibiwi? Mnafahamu misingi ya hizi klabu? Mnajua faida ya utani wa jadi tuliourithi kutoka kwa mababu zetu? Sijawahi kumshtaki mtu polisi toka nizaliwe, ila Mtweve tambua mimi nikifa SIMBA itaendelea kuwa mabingwa na wewe utakuwa gerezani kwa kuua. Kwa nini ushabikie mpira kama huna subira? Kwa nini ushabikie mpira kama hauna subira? Maneno ya Haji S Manara hayawezi kuibadilisha YANGA wala YANGA haiwezi kukosa matokeo kwa sababu ya maneno ya Haji S Manara. So sio vizuri kumvamia au kumfanyia vitendo ambavyo sio vya kiungwana. Huu mpira ni utani na furaha, lakini sio uadui au visasi na vitu vingine kadha wa kadha. Lakini pia Haji S Manara akaendelea na kusema hivi: kwa nini uje katika peji yangu kama unakeleka? Siwaoni wana SIMBA wanahangaika katika peji zenu hizi, stress hadi za kutaka kuuana zimepitiliza I say, hiyo ndo caption ya Haji S Manara wakati akizungumzia swala la huyu shabiki wa YANGA ambaye amesema wakikutana sehemu ambayo hakuna ushahidi basi atamchoma na kisu, maana maneno yake yanakuwa yanamuuma sana. Je, kuhusiana na vitendo kama hivi au maneno kama haya unayazungumziaje? Share maoni yako kwenye comment, mimi comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.